Sifa kwa Yesu. Na hii nitakusisitiza kila tutakapokutana katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Leo tunaenda kwenye kipengele kinachosema Mungu amesema ataongeza thamani yako. Mungu amesema ataongeza thamani yako. Leo nataka niongee kidogo juu ya thamani. Bwana asifiwe. Mungu amesema ataongeza thamani yako. Kwa kawaida binadamu wote ni sawa, na ni usawa wa haki za msingi. Sifa kwa Yesu. Maana yake sisi tuko sawa katika haki za msingi, yani haki ya kuishi, haki ya kuwa huru, haki ya kutoa mawazo, haki za namna hiyo, tuko sawa. Haleluya, haleluya. Lakini tunatofautiana katika thamani. Nikisema tunatofautiana katika thamani, hii haimaanishi kwamba, ndio maana kwenye kile kitu ambacho tunasema binadamu wote ni sawa, hata kama mtu ni kichaa, huna haki ya kumuua, si ndio eh? Jamani, Bwana asifiwe. Huna haki ya kumuua hata kama mtu ni maskini kiasi gani, hata kama anaumwa kiasi gani, hata kama ameumwa miaka mingapi, huna haki ya kumuua, kwa sababu usawa wa kuishi ni kwa wote. Lakini tunaposema neno thamani ni zaidi ya, ni tofauti na hicho. Kwa mfano, sisi wote hapa ni Watanzania. Amen. Ni Watanzania, na nchi yetu hii ni nchi ya kwetu sote kwa pamoja. Lakini kuna tofauti. Kuna watu wanalindwa na kuna watu hawalindwi. Hapo ndio tunaanzia tofauti ya thamani. Kuna watu wanalindwa. Yani sio kwamba wanaomba ulinzi. No, no, no. Wanalindwa automatically kwa thamani yao. Wanalindwa bila kuomba ulinzi, lakini wanaenda kulindwa. Alafu kuna wengine tunalindwa na sheria tu. Wengine wanalindwa na maaskari nyumbani kwao. Wengine wanalindwa na maaskari nyumbani, wanalindwa maaskari barabarani, everywhere, kila mahali akienda analindwa. Hii ni kutokana na thamani fulani aliyoibeba. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine wameajiri walinzi kwa ajili yao. Haleluya. Kinachosababisha waajiri walinzi, kuna namna anahisi thamani yake alionayo katika jamii ile kunamtengenezea madhara na matatizo mengi na maadui wengi. Tunakwenda pamoja eh? Mwambie mwenzako hujawahi kuwa na maadui, ngoja uinuliwe. Mwangalie, mwambie wewe sasa hivi unajifanya una maadui, maadui chokora. Ngoja uinuliwe. Ukiinuliwa ndio unapata maadui wa kweli. Si umenielewa ninachoongea? Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kuna tofauti kabisa kati ya thamani kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Sasa ili uweze kwenda sawa na kuweza kufanya mambo yako vizuri, Mungu naye anajua lazima akuongezee thamani yako. Akikuongezea thamani, unaweza ukafanya mambo mengi makubwa. Haleluya, haleluya. Na ukafanya mambo kwa urahisi na ukaishi kwa furaha. Kwa hiyo ni vizuri Mungu akakuongezea thamani yako. Na leo anasema nitakuongezea thamani yako. Tunaanza kwenye Zaburi. Zaburi ya 113. Zaburi ya 113. Anasema hivi: humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Haleluya. Haleluya. Na kumpandisha maskini kutoka jaani. Na amketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Mstari wa 9, humweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama mwenye furaha, awe mama ya watoto mwenye furaha. Sasa unaangalia jinsi Mungu anavyotumika, anavyosema.
Anasema maskini mnyonge ukaa mavumbini na maskini ukaa kwenye jaa. Kwenye jaa ni mahali penye shida, taabu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Maskini hukaa kwenye jaa, kwenye shida, kwenye taabu. Mnyonge hukaa mavumbini. Lakini Mungu anapomvalue yule mnyonge, anavyomuongezea thamani, anatoka kwenye mavumbi, anakaa na wakuu. Sifa kwa Yesu aliye hai. Yaani Mungu anaposema nakuongezea thamani, maana yake kuna namna atafanya kitu fulani, kitatokea kitu fulani kwenye maisha yako, kitakuthaminisha katikati ya watu. Watu watakuona wewe ni muhimu kwao, una thamani mbele yao, na watakuondoa wenyewe kwenye nafasi uliokuwa ambayo ni ya mavumbi au ya jaa, watakuketisha pamoja na wakuu. Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama Mungu asipokuthaminisha mbele ya watu, asipokuthaminisha katika kizazi chako, akakufanya ukaonekana una thamani, utabaki kukaa kwenye mavumbi. Hata kama ukiongea ukasema nina Mungu nina nini, watasema sawa, lakini hadhi yako ni ya kukaa kwenye mavumbi. Utalalamika, lakini watakwambia hadhi yako ni ya kukaa kwenye mavumbi. Lakini Mungu akikuvalue, akakuthaminisha mbele yao, wenyewe watakuleta na watakuketisha pamoja na wakuu. Kwa unajua Mungu anaposema namuinua mnyonge, maana yake ana uwezo mtu akaja kwa Mungu kumwamini akiwa mnyonge, akaishi akiwa mnyonge, alafu unafika wakati Mungu anamtoa kwenye ule unyonge wake, anamketisha na wakuu. Maana yake anamuongezea thamani. Sifa kwa Yesu aliye hai. Unanisikia vizuri sana? Leo unaweza ukawa unajitahidi hata kuwaambia watu wa kuheshimu kabisa. Unaweza ukajitahidi kuambia watu wa kuheshimu, ukajitahidi kuambia watu wakupende, ukajitahidi hata kuambia watu wakuombee, ukajitahidi kusema mambo mengi sana na hawafanyi. Lakini kuna siku Mungu atakapokufanyia hiki kitu tunachokiomba leo, watu watajipendekeza kwako kukupenda. Watu watajipendekeza kwako kukuheshimu. Watu watajipendekeza kwako kukuombea. Mwangalie jirani yako, mwambie sijui kama unaelewa kinachoongelewa. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako kuna siku watu watajipendekeza kwako. Amini usiamini. Kuna siku. Kuna siku tu watu wanajipendekeza kwako. Unasikia, yani mimi kwanza ninakuombeaga sana. Yani nakuombea Mungu, tunakuombea. Hujamwambia hata kuombea. Lakini kuna namna Mungu amekuvali mbele yake. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Kuna wakati watu watakueleza jinsi wanavyokuheshimu. We ni mtu wa maana sana, we sijui nani, we nani. Yaani wewe ndio kila kitu kwetu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu kuna namna Mungu amekuvali, amekuthaminisha mbele yao. Sifa kwa Yesu aliye hai. Wangapi wanakumbuka story ya mtu mmoja anaitwa Yusufu kwenye Biblia, ambaye ndugu zake walikuwa wanataka kumuua, Mungu akamtunza, wakamuuza, Mungu akamtunza. Mwisho Mungu alipompa thamani akamfanya kuwa waziri mkuu. Njaa ikaja katika nchi. Wale ndugu zake walimuonaje baada ya hapo? Jibu swali sasa, mwenye wa Kristo wote. Wale ndugu zake walimuonaje baada ya hapo? Walimpa thamani, waliona thamani yake. Alipoweza kuwapa chakula, akaweza kuwapa makazi, akaweza kuwapa na eneo la kukaa na kuchunga mbuzi wao na nini, na kuwalisha miaka 7. Anawalisha tu. Waliona kama Mungu ameshuka pale. Na ungesubutu ukamgusa Yusufu siku hiyo, wangekuua wale watu. Haleluya. Lakini ni Yusufu yule yule waliomchukua wakamtupa kwenye kisima au kwenye dimbwi la matope, na wakamuuza kwamba huna thamani kwetu, huna kazi, wewe ni msumbufu tu. Walimuona Yusufu kama mbea fulani, maana Biblia inasema Yusufu mara kwa mara alikuwa anamwambia baba mambo yanayotokea. Kwa walimuona kama mzushi na nini, mchonganishi, maneno mabaya. Lakini alipopata thamani kutoka kwa Bwana, Mungu akamthaminisha, akamtoa kwenye kuwa mtumwa wa kukaa nyumbani kwa Potifa na kufua, akampeleka kuwa waziri mkuu katika nchi, Alafu ndugu zake wakaja kukutana naye akiwa kwenye hiyo position mpya ambayo Mungu amempatia, ambayo Mungu amempa kupitia tafsiri ya ndoto na njaa iliyokuja katika nchi. Biblia yangu inaniambia walipomuona, alipojitambulisha tu akasema mimi ndiyo Yusufu ndugu yenu, wote walianguka wakasujudia. Kwa nini wanasujudia? Ana thamani, sio yule Yusufu wa kutupwa kwenye mashimo, sio yule Yusufu wa kuuzwa utumwani, ni yule Yusufu wa kung'ang'aniwa, ni yule Yusufu kila mtu anataka ajishike naye, ni yule Yusufu kila mtu anataka ataje jina lake anapojitambulisha. Mwambie mwenzako, kuna hata mtu anataka ataje jina lako anapojitambulisha. Kuna mtu wangapi? Kuna wakati utatakiwa ufike mahali mtu anajitambulisha mtu fulani kwa jina lake, haeleweki. Anasema unamfahamu fulani, anataja jina lako, sema yule tunamfahamu, yule ni mtu ambaye yule bwana, nani asiyemfahamu bwana hapa? Yaani tunamfahamu yule ni mtu mkuu sana. Sema sasa yule ni shangazi yangu, yule ni mjomba wangu. Sasa kumbe wewe ni mjomba wake na yule, basi sasa hapa tumekuelewa. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu ataongeza thamani yako. Nataka nikwambie, Mungu akipandisha thamani yako, kinachoenda kutokea ni kwamba hautatumia nguvu kubwa kujieleza wala kueleza ulichokibeba. Unaeleza kidogo tu na watu wanakuelewa. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa tena. Kwa ndio maana Mungu akasema nitaiongeza thamani yako, nitakutoa mavumbini, nitakukalisha pamoja na wakuu. Nitakutoa jaani, nitakukalisha pamoja na wakuu. Na yule mama aliyetasa nitampeleka kuwa mama wa watoto mwenye furaha. Maana yake ile thamani yako itakapoonekana, kila aliyekuwa anadharau ataleta heshima, na kila aliyekuwa anafikiri anakuweza atanyenyekea. Ningesikia unasema amina. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, kila aliyekuwa anakudharau atakuheshimu, na kila aliyefikiri anakuweza atanyenyekea. Yaani kila aliyekuwa anafikiri anakuweza wewe kwa namna yoyote atanyenyekea kwako. Utaanza kusikia samahani, ilikuwa shetani tu kapitia na kadhalika. Mungu anapoongeza thamani yako. Wala usiwe na wasiwasi siku ya leo au majira fulani mtu anapokuona huna thamani mbele yake. Usiwe na wasiwasi naye. Shika neno la Mungu, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mtazame Bwana katika yale aliyosema. Iko siku atanyenyekea na atasema, ilikuwa tu Bwana ni shetani alipita. Usihangaike naye, kwa sababu alikuwa msaada wako wa kwenda sehemu ambayo Mungu angekuinua pale. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Sasa mara nyingi watu wengi hawaonagi hiyo, wanaona tu kama vile ni wanadamu walifanya kwa namna yao, lakini Mungu anataka akaongeze thamani. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4, Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 9 na wa 10. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Omba Mungu, fanya maombi ya kuongeza thamani yako, au muombe Mungu aongeze thamani yako. Muombe Mungu aongeze thamani yako. Atatumia njia anayotaka na atatumia mbinu anazotaka, atatumia namna anayotaka. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu anapoongeza thamani yako anafanya kwa njia anayotaka, lakini omba Mungu akuongezee thamani, sawa sawa na Nyakati wa Kwanza 4:9-10. Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama yake alimuita jina Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyu Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na ukazidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyemwomba. Yabes aliona amepungukiwa na namna fulani katika maisha yake, na akaona jinsi ambavyo anatamani kufika kwenye kitu fulani cha thamani zaidi. Akafanya maombi, akamuomba Mungu.
Mwambia Mungu, laiti ungeongeza hozi yangu, ungepanua mipaka yangu, ungeongeza uwezo wangu. Mungu naye akampatia Yabesi. Na mimi nakwambia hata wewe leo unayenisikiliza, Mungu anaweza kuongeza thamani yako katikati ya watu. Sifa kwa Yesu. Unajua ukikosa thamani katikati ya watu utateseka sana. Kwa kweli utateseka. Kama hujawahi kupitia hicho kipindi, basi unaweza ukatuuliza sisi wengine ambao tuliwahi kupita kwenye vipindi visivyo na thamani. Yaani unaonekana kama wakati ule ninaanza kuhubiri miaka ile ya 86, 87, 88, 89, 90, 93 hapo. Wakati ule ndio ninahubiri mwanzo ule wa 86, tulionekana kama wazururaji, watu waliokosa kazi, watu waliokosa pesa, yani mtu ambaye hana maono. Yani tumechagua hiyo kuhubiri kwa sababu hatuna maono, hatuna elimu, hatuna kazi, hatuna fedha. Yani ni watu ambao hawajui wanakoenda. Kwa tulionekana kama wazururaji. Na wakati mwingine nyakati zile hazikuwa rahisi kama leo. Wakati mwingine mahubiri yalikuwa yanapita kanisani, kwenye makanisa. Sasa kuna watu wanazurura zurura. Yaani ndio sisi tunasemwa. Mimi sitasahau siku moja alihubiri mtu mmoja kanisani, mahali nilikuwa nasali wakati ule, nyakati hizo. Akasema watu wengine wanasema wameokoka okoka na wana Yesu, lakini ukiwaangalia hata wakifa hawana sanda ya kuwazika. Yaani anatusema kwa sababu hajaona thamani. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie usiogope hiyo leo. Subiri Mungu akupe thamani yako. Na yule mtu alisema kwa serious na yuko madhabahuni kabisa nyakati hizo. Usifikiri ni leo mmeokoka unakuta mpaka mabishop wanasema Bwana asifiwe, wachungaji. No, haikuwa hivi. Lakini miaka ilipoenda kidogo, nafikiri ilikuwa kwenye mwaka 90, kama sio 95, 96, 97 hapo. Miaka ya 95, 96, 97. Nakumbuka siku hiyo nimetoka Arusha naelekea nyumbani kwa wazazi wangu Kilimanjaro kwenda kumsalimia wazazi wangu nyumbani. Na nikafika mahali nikiwa niko na gari na hiyo naendesha saa hiyo gari. Nikafika mahali nikamuona yule bwana aliyesimama akasema kuna watu wanazurura wakisema wameokoka lakini hata sanda ya kuwazika hawana. Nikamuona anasukuma baskeli ndogo, haina mudguard, iko kama ina kutu namna fulani hivi, na anasukuma na jua linawaka, koti lake limepauka vibaya mno. Nikapaki gari ndio kwa naendesha pembeni. Nilikuwa nimepiga pamba za ukweli. Ungepiga hata makofi ningekuelewa bwana. Nilikuwa nimepiga pamba za ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule, nyakati zile, usipovaa koti, suti, tai na nini, wewe sio mtumishi. Kuna wakati tai ndio zilikuwa zinawika. Kwa hiyo nimekata vitu vizito, nimepiga suti, nimeweka tai nzito, nimevaa kiatu moja ilikuwa inaitwa Foengo wakati ule, na nikashuka kwenye ile gari. Haleluya. Nimeipaki hapo, nikaenda nikamfuata, nikamwambia Bwana asifiwe. Akanitazama akasema amina mtumishi wa Bwana. Jasho linamtoka, jua linampiga, baiskeli imekuwa mzigo kwake. Unajua mtu akilemewa na kila kitu, utakuta koti limesogezwa upande mmoja, linalemea upande mmoja. Yaani unakuta kabisa linatembea, hii mkono ni kama inataka kuchomoka, lakini yaani nikamwambia naomba unipe soda, nataka kunywa soda, nipe soda moja tu. Maana nakumbuka alisema sina sanda ya kuzikwa, na alitaja jina langu wakati anaongea. Bwana asifiwe sana. Lakini aliponitathmini siku hiyo, tumekutana sasa wakati huo, akaniambia mtumishi wa Mungu, kama Mungu amekubariki na unataka kunipa soda, nipe. Nikachukua shilingi 1000, wakati huo soda ilikuwa ni shilingi 250. Kwa hiyo nikatoa 1000 nikampa soda 4. Alafu nikamwambia barikiwa, nikarudi nikaondoka. Nataka nikwambie, sikiliza. Mungu anaposema nitaongeza thamani yako, sio maneno ya uongo. Kuna namna Mungu anataka kuongeza thamani ya mtu fulani hapa tuliko siku ya leo.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na atasababisha waliokuwa na maneno yasiyokuwa na maana wanyamaze, waanze kujihukumu. Na usihangaike kuwahukumu, kwa sababu walikuwa wanakusaidia kwenda mbele, walikuwa wanakusaidia kuongeza imani, walikuwa wanakusaidia kuongeza kunyenyekea, walikuwa wanakusaidia kuongeza kuomba, walikuwa wanakusaidia kuongeza kutafuta uso wa Bwana. Wala usiwafanyie mabaya. Ukiwa nacho wasaidie, ukiwa navyo wape, ukiweza kuwainua wainue na wao. Nataka nikuambie jioni ya leo, ni kwa sababu Mungu ana mtu anataka kumvalue, kumuongeza thamani. Na atakuongezaje? Mimi sijui, lakini najua atakuongeza thamani. Mungu ana njia nyingi. Njia za Bwana sio njia zetu. Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Kwa hiyo usifikiri ni kwa namna ile tunayofahamu, lakini Mungu ataongeza thamani yako. Ungepiga makofi mengi ningeelewa unaelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu aliyetupwa. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema, usione chaoza utupe, chaweza okotwa ushangae. Unajuaga huo msemo? Haleluya. Usione kwamba kimeoza ukatupa, kinaweza kikaokotwa ukafanya nini? Ukashangaa. Hata wewe mtu akikukataa, watu wakikukataa, watu wakisema hufai, usingangane, usihangaike nao, wala usiumie. Inawezekana kuna thamani iko mbele ambayo Mungu anataka kukupatia, na hiyo thamani utaenda kukutana nayo mbele ya safari. Wala usiumie, wala usihangaike nao. Mwambie Mungu, nashukuru, wacha nisonge mbele. Na Mungu atakapokuvalue watainama, watakwambia hatukujua lakini tusamee. Waambie tuko pamoja, maana Bwana alikuwa na mpango wa kunifanya niwe kama nilivyo leo. Pigia Bwana makofi kama unamuelewa Mungu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Kwa Mungu akubariki mtu wa Mungu. Tambua Mungu ana nia, ana makusudi ya kukuongezea thamani. Mungu ana nia na makusudi, anataka kukuongezea thamani. Atakapokuongezea thamani yako, wala usiseme ni wewe mwenyewe, wala usiseme kwamba watanitambua wala watanikoma. Hapana, usilipe kisasi kwa waliokushusha thamani. Hapana, maana Mungu alikuwa na kazi yake. Ndio maana Yusufu aliwaambia ndugu zake, Mungu alitaka kuliokoa taifa kubwa kama hivi leo, na ndicho kitu Mungu alifanya. Ubarikiwe. Ubarikiwe tena. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 60, kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 16 18. Kitabu cha Isaya sura ya 60, maandiko yanasema, wakati Mungu anakupa njia ya kubadilika, kupata thamani kubwa kwenye maeneo anayotaka, kuna vitu atavibadili kwenye maisha yako na kuna watu atakuunganisha nao. Atafanya network, atafanya mtandao, atafanya kiunganishi, atafanya connection. Haleluya. Mwambie mwenzako kuna siku Mungu atakuunganisha na watu wenye thamani kubwa. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna mahali Mungu anaweza akakuunganisha na thamani yako ikabadilika. Amen. Isaya sura ya 60 mstari wa 16 anasema hivi, utanyonya maziwa ya mataifa na utanyonya matiti ya wafalme. Nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana na Mwokozi wako na mkombozi wako na mwenye enzi wa Yakobo. Hebu sema, nitanyonya maziwa ya mataifa, nitanyonya matiti ya wafalme. Maana yake Mungu anataka kukuambiaje? Anasema nitakuunganisha na mataifa ambayo ndani yake utapata thamani zaidi. Haleluya. Haleluya. Ndani yake utapata nini? Thamani zaidi. Sasa huwa nakumbuka kile kisa, sikumbuki kama nimewahi kuwashuhudia, lakini kuna kisa kimoja cha mama mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Sasa yule wa kiume ndio mkubwa, wa kike akaja mdogo. Sikiliza vizuri sana, jina la Bwana libarikiwe. Mama yule akampeleka yule mtoto wa kiume shuleni. Yule mama kwa sababu alikuwa sijui ni mjane au sijui ni ilitokeaje, sina historia vizuri kwamba alikuwa mjane au alikuwa ni mama tu aliyepata watoto wake, sielewi. Lakini anaonekana aliwalea watoto wake yeye mwenyewe. Sasa akasomesha yule kijana wa kiume, akashindwa kumsomesha yule msichana. Sio kwa kukataa, kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo msichana akaishia kwenye level ya kawaida ya shule ya msingi. Lakini yule kijana mama akakomaa, akampeleka mpaka akawa daktari. Alipokuwa daktari, mama akapumzisha pumzi ya moyo. Nimepata mtu atakayetusaidia. Sifa kwa Yesu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Akasema nimepata mtu atakaye tusaidia. Kwa mama akapata matumaini, na kweli yule kijana akaingia kwenye ajira, akaanza kufanya kazi kama daktari, tabibu. Kwa akafanya ile kazi kwa muda kidogo, lakini baada ya muda si mwingi yule kijana alifariki. Yule mama aliposikia kijana wake amekufa, akalia sana. Binti yake aliyekuwa naye alikuwa ni binti mdogo bado, hana elimu ya kutosha ambayo dunia inaitambua, lakini bado kwa tabia tu, sijui ni za Kiafrika sisi tulivyo. Yule binti alikuwa na kasura kake, lakini alikuwa mweusi sana. Alikuwa mweusi sana. Bwana asifiwe. Yule mama akalia sana, akasema, oh, daktari amekufa, nimeachiwa kasichana haka hakana elimu, halafu angalau kangekuwa hata keupe keupe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yani tunaongea, tuko duniani jamani, si mnajua? Si unajua hiyo ni tatizo, hata watu wanaenda kununua weupe dukani, anaweka anajichubua, anafanya nini? Ni tatizo hilo. Tatizo hilo. Kwa hiyo mama akalia sana, akasema kangekuwa hata keupe pengine kangeonekana na mtu ambaye kidogo ana uwezo. Sasa akakeusi kama kachungu, kataonekana na nani aka? Hakana elimu. Akalia sana. Na yule msichana yuko akalia, akalia naye, analia naye, wote wanalia. Walimtegemea kaka yao, walimtegemea daktari, waliamini wamefika. Bwana asifiwe. Lakini siku moja akatokea mama mmoja anayeshona nguo, akamuomba yule mama. Yani Mungu anaanza kazi zake. Sema Mungu anaanza kazi zake. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie Mungu anaanza kazi zake. Mwambie Mungu yuko kazini. Mwangalie usoni, mwambie Mungu yuko kazini. Amen. Haijalishi wewe ni kachungu au ni kasufuria, lakini Mungu yuko kazini. Mtu mmoja aseme amina. Daudi, Bwana asifiwe. Haijalishi wewe ni kachungu au kasufuria. Kwa hiyo yule mama akamwambia yule mama wa huyo binti, naomba sasa ili binti huyu angalau aweze kukusaidia nikamfundishe kushona. Yule mama akasema, oh, kushona. Kushona itatusaidiaje? Kushona hii, kushona nguo. Akamwambia yeye, wacha ni atapata hata 200, 300, elfu elfu, mtakuwa mnakula. Akasema sawa tu mwanangu, lakini basi sina la kufanya. Yule binti akaenda akajifunza kushona. Sifa kwa Yesu aliye hai. Akajifunza kufanya nini? Kushona. Bahati nzuri walikuwa wanaishi eneo ambalo watalii wanapita, na biashara zao walikuwa wanafanya kwenye eneo ambalo ni barabara ya watalii. Haleluya. Kabinti kakajifunza kushona, kakashona nguo za culture. Nikisema culture za kitamaduni, asilia. Mmenielewa eh? Asilia za Kiafrika.
Kakashona na kenyewe kakawa kanaweka barabarani, kanatundika kwenye nani, kwenye vinguzo nguzo na kutandika chini pembeni ya barabara. Nafikiri kuna sehemu mkienda mnakuta hizo kazi zinafanyika. Kwa hiyo kako pale na kenyewe kanauza hivyo hivyo mdogo mdogo. Sema amina. Sema Mungu yuko kazini. Mwangalie jirani yako mwambie Mungu yuko kazini Bwana. Sifa kwa Yesu aliye hai. Kwa hiyo kakaendelea kuuza pale. Kwa hiyo wazungu wanapita pale, watu wanatoka Ulaya, wapi, Asia, Amerika, whatever, kila mahali duniani wanapita kwenda kwenye utalii. Kwa hiyo wanapita pita. Kwa sababu ya yale mazoea ya kupita pita wazungu kila saa, kale kachungu nako kakajua yes na no. Piga makofi kama unanielewa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Yes, kale kadada ambako hakajaenda sekondari, lakini kakaanza kujua yes no, okay. Yeah. 500, 600. Yeah, hallelujah. Kakajua kidogo kidogo. Kwa hiyo na wenzake wanakachochea na kenyewe kanaendelea. Kakupale kanauza. Mungu anasema utanyonya matiti ya mataifa. Utanyonya maziwa ya mataifa na matiti ya ufalme. Lakini kadri siku zilivyokwenda, siku moja lilikuja kundi la watu kutoka Ulaya. Likashuka pale, wanaenda kwenye utalii. Sasa pale huwa wanapita kwa miguu. Wanapita kwa miguu, wanaangalia vitu, wananunua, wengine wanafanya hivi hivyo wanapita. Kakatuka, kakaja ka kikundi ka watu wanne, baba na mama na watoto wawili, mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Kwa hiyo familia ikatua pale. Haleluya. Mwangalie mwenzako mwambie usiniulize Mungu atakavyokusaidia, lakini Mungu atakusaidia. Usiniulize mimi Mungu atakusaidia kutokea wapi. Atakusaidia kutokea kwenye jua, atakusaidia kutokea baharini, atakusaidia kutokea kokote, lakini atakusaidia. Haleluya. Kitu gani kilitokea? Wakati kile kikundi cha wale ile familia kimetua pale, wakaanza kuingia kuangalia vitu. Ghafla yule mvulana akasimama akawa anaangalia. Mama na baba na watoto wakaenda mbele. Haleluya. Tuko pamoja eh? Mama akaenda akaangalia, wakaangalia nguo, akaangalia kwa yule binti. Akaangalia nguo na yule kijana akabaki anawaangalia. Baadaye walipomaliza wakaondoka hapa kama mpaka pale nje, wakagundua hawako na yule mvulana wao. Kwa wakageuka nyuma. Baba akamuona yule kijana amesimama, akarudi. Sijui ingekuwa baba wa Kiafrika, sijui ingekuwaje. Baba wa Kiafrika angekuwasha vibao vingi sana na kelele za kutosha. Lakini yule baba akarudi, akaja akamgusa mtoto wake. Vipi? Yule kijana akamwambia baba yake, baba, ule muujiza nilikuwa namuomba Mungu nikutane nao, nimeukuta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ni muujiza gani? Anasema yule msichana ambaye mmenunua kwake vitu. Yaani ndio huyu yule niliomba Mungu anipatie. Ndio huyu. Kachungu. Kachungu kamegeuka. Kametambulika Ulaya, kachungu hako. Wewe unajidharau bure tu. Wewe unajisemea bure, oh mimi sijasoma. Kwa Mungu hizo CV za dunia hazina namba. Mimi nakwambia hizo CV za dunia hazimsababishi ndio Mungu aje. Mungu anakuja tu kwa sababu ameamua kuja na una mpango naye. Atakuja ukiwa nazo, akitakuja kama una, atakuja. Usijidharau wala usijiuze ukajidhalilisha, ukajiweka sijui kwenye kukata tamaa. Hamna. Huna haja ya kukata tamaa. Piga moyo konde na mgoje Bwana, naye atatenda zaidi ya kile unachowaza na kile unachofikiria. Baba akamwambia, okay, twende tukaongee na mama yako na dada yako tuone kitu cha kufanya kama umeona ndivyo. Kwa wakaondoka, ni tabia zao, wakaondoka wakaenda wakaongea. Na kwa kuwa ni kitu cha Mungu hakikuwa na usumbufu.
Hakikuwa na usumbufu. Mama anasema unasemaje? Anasema bwana, ule muujiza wangu nimeuona pale. Dada naye sasa nimeona. Na hao wote wakasema kweli kwanza ametuuzia vizuri, alikuwa anaongea vizuri na nini na nini na nini. Okay. Okay. Basi wakasema sasa tuende zetu kwenye safari, tukirudi tutajua la kufanya. Lakini wakasema urudi ukachukue namba basi ili mawasiliano unaweza ukakuta hayuko hapa. Mzungu akarudi, yule kijana wa kiume, kwa sababu dada ameshaokota no na yes anayo. Sema amina basi. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu ni master. Wakati huo huo alishampeleka na shule ya kwake loko, haijulikani, lakini anajua no yes okay. Kwa hiyo wakaongea kidogo hivyo hivyo kubahatisha, lakini namba okay, akapewa akaenda. Sifa kwa Yesu aliye hai. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unalalamika ukisema sina mtu wa kunitambulisha, sina mtu wa kunisemea, sina mtu wa... Wewe ndio umejifungia. Mungu anajua namna ya kuunganisha. Mungu anajua namna ya kufanya connection. Mungu anajua. Piga makofi ya uhakika Bwana. Mungu anajua. Sio lazima ujue watu fulani fulani atanisaidia, hamna. Mimi nimewahi kujaribu mara nyingi sana kwenye maisha yangu, zaidi ya mara 4-5, nikitafuta mtu wa kunitambulisha mahali fulani. Najaribu kumwambia wewe si rafiki yangu, unafahamiana na fulani, hebu niunganishe pale. Wapi? Mwaka, miaka. Lakini siku Mungu anakufanyia connection na kuambia unashangaa kabisa. Anapita mahali usikojua na inakuwa rahisi kuliko. Nataka nikwambie jioni ya leo, huna haja ya kujidhalilisha, huna haja ya kukata tamaa, huna haja ya kuinama, huna haja ya kulalamika. Mungu anasema nitakuvalue, atakuvalue, ataongeza thamani yako. Nataka nikwambie wale watu wa Mungu walienda kwenye shughuli zao, wakarudi, wakawasiliana na yule binti, mawasiliano yakaenda vizuri, wakaja kutembelea nyumbani kwao. Kitendo cha kutembelea nyumbani kwao, first of all, kabla ya mambo yote, walibadilisha mandhari ya nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Nyumba ikajengwa, nyumba zikawekwa, barabara ikawekwa vizuri ya kwenda nyumbani, mama asipate shida. Mama akanunuliwa na kagari, akapewa na dereva wa kumwendesha. Mama anaenda na Ulaya siku hizi, anapandaga ndege anaenda. Kachungu kamekuwa dhahabu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usikate tamaa Bwana, wala usilalamike. Nataka nikueleze kweli, usiogope. Kale kachungu sasa. Leo hii ninavyoongea, yule mama anaenda Ulaya tu kama anaenda kusalimia. Wewe unavyotoka hapa sijui unaenda hapo Shinyanga, anaenda tu na kurudi. Anakula kwa bata kabisa. Anaishi. Nyumbani kumejengwa, maisha yanakwenda. Na kale kachungu kako majuu. Mwangalie jirani yako. Mwambie Mungu akisema amesema. Mungu akisema amesema. Na Mungu akisema hashindwi. Sifa kwa Yesu aliye hai. Mungu anaweza akakubadilisha thamani. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa anachimba choo, akaita vijana wamchimbie choo kwenye nyumba yake. Anachimba choo pembeni hapo. Kufika kule chini wakapata dhahabu. Wale vijana wakachukua dhahabu kidogo. Baada ya muda wakasema tumueleze mzee huyu mwenye nyumba kwamba tumepata dhahabu. Choo ikabadilika ikawa mgodi wa dhahabu. Hata wewe mwangalie mwenzako, mwambie kuna siku utabadilika. Mungu atabadilisha. Kile wanachosema leo hawatakisema kesho. Kile wanakuona leo hawatakiona kesho. Leo walikuona kama mtumwa, kesho watakuona kama bwana wao. Leo wanakuona kama choka mbaya, kesho watakuona kama bosi mbele yao. Kwa hiyo usije ukaenda kwa kunyenyekea sana hii dunia na kutetemeka. Amini ya kwamba Bwana amesema ataniunganisha na mataifa, ataniunganisha na wafalme. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama unayo imani, amini iko siku Bwana atafanya connection ambayo waliokuwa wanafikiri haiwezekani watamshangaa Mungu aliye naye. Haleluya kanisa. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Hebu mtikize jirani yako, mwambie iko siku Itabadilika. Iko siku itabadilika. Jina wanalokupa leo kuna siku litabadilika. Nakwambia maneno wanayosema leo iko siku yatabadilika. Kama unamwamini Mungu huyu aliyekufa msalabani akafufuka siku ya tatu, nakwambia iko siku watabadilisha hayo maneno. Hutaamini. Haleluya. Yule mama alifika mahali akasahau hata kama alifiwa tena, kwa sababu Mungu amemfuta machozi. Mungu amemficha kwenye mbawa zake. Hata sisi tunayo hiyo nafasi. Mungu anasema nitakupa kunyonya matiti ya wafalme. Unajua kuna mtu hata hapa ukimwambia siku moja utaenda Ulaya, sasa naendaje? Hata Kiingereza sijui. Sio Kiingereza kinakupeleka Ulaya. Sio Kiingereza kitakupeleka kwa wafalme. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu hapa ukimwambia kuna siku utakutana na rais mkae kwenye meza moja, sasa tutaongea nini? Kwa sababu hujiamini tu. Huoni kama Mungu akikuvalue, Mungu akikuthaminisha, Mungu akitaka kubadili ndani yako, haangalii dunia inavyosema. Haangalii vigezo vya dunia, anaangalia cha kwake. Wamtumainiao Bwana hawajawahi kuaibika. Ya mpira yoyote yale, mshindi wa kwanza anapewa dhahabu, mshindi wa pili anapewa fedha, anapewa shaba. Haya ni madini ambayo ndiyo yanayoshikilia hiyo nafasi. Bwana asifiwe sana. Haya yako nyumbani kwa wafalme na nyumbani kwa wakuu. Sasa Mungu anasema nitabadili maisha yako kutoka katika sura ya shaba kama unayo, nitayapeleka kwenye sura ya dhahabu. Nitabadili maisha yako kutoka kwenye chuma yatakwenda kwenye fedha. Nitabadili maisha yako kutoka kwenye miti yatakwenda kwenye shaba. Na mimi yale maisha mengine ya mawe na miti na chuma siwezi kukuombea, kwa sababu chuma huchakaa. Chuma kinachakaa, na ndio maana kuna wanunuzi wa vyuma chakavu. Miti ndio kabisa inaokotwa na kuchomwa moto na kugeuka kuwa majivu. Mawe yanazagaa mtaani na hakuna mtu ana kazi nayo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nipungie namna hii katika jina la Bwana. Yaani mawe ni maisha ya kawaida ambayo popote yanaonekana. Kila mtu anayaona popote pale. Yaani yale maisha yasiyo na ajabu. Hayana kitu kabisa ndani yake.
Na ndio maana mawe tunayakuta kila mahali, sio? Si ndio? Jamani, Bwana asifiwe. Ukikuta mawe shambani kwako unakasirika kwanza, unayatoa, unayapeleka pembeni ili yakupishe ufanye kazi. Lakini ukikuta shaba shambani mwako, unaacha kulima, unaenda kuuza, unabadilisha maisha. So ungepiga hata makofi, unaelewa au uelewi? Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, ukienda shambani kulima, ghafla ukapata neema, ukakutana na shaba au ukakutana na silver, fedha, na unaijua, au ukakutana na dhahabu, kitu gani unafanya? Unaacha kulima, unaenda kuoga, unavaa suti safi au unavaa gauni lako zuri, unamtafuta na rafiki yako mwenye gari, unamwambia hebu njoo, kuna kitu nataka tufanye, nataka tu twende mahali, wewe niambie ni shilingi ngapi. Huna sana wasiwasi, maana unayo dhahabu. Unaacha kulima kwanza, lakini ukikuta jiwe hili la kawaida shambani, utapambana nalo kwa jasho, ulitoe, ulitupe, likupishe, uoteshe kitu pale mahali liliko. Nataka nikwambie jioni ya leo, unabadilishwa kutoka kwenye maisha ya kutupwa na maisha ya thamani yanakuja kwako. Mungu anaposema namna hii, anajua kabisa ukisema una Mungu na maisha yako yasipobadilika yakaingia kwenye thamani fulani, hawatamkubali Mungu wako, hawatamkubali. Moja ya kitu ambacho kinaweza kufanya watu wakakataa kumwamini Mungu wako ni the way wanavyokuona, wanavyoona maisha yako, namna unavyoishi, namna unavyoenda, namna unavyokula, namna unavyovaa. Ukiwaambia, wakiona maisha yako ni ya kupigika, hawatakubali. Na ndio maana tunataka kumwomba Mungu abadilishe yale maisha, alete maisha ya shaba, maisha ya fedha na maisha ya dhahabu kwa watoto wake, ili wakiwaangalia watu waseme hakika huyu tulikuwa tunamfahamu, lakini kilichomsaidia ni Mungu aliye hai. Wataenda kwa Mungu wako, watakufuata na Mungu wako. Pigie Bwana Yesu makofi kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Badala ya kwenda kuwauliza watu wanaoenda kwa waganga, watakuuliza wewe umefanyaje ikawa hivi. Amen. Amen. Mungu anasema utanyonya matiti ya wafalme. Sikiliza, inawezekana una kazi unazifanya, una biashara au kitu fulani unakifanya, na watu unaofanya nao kazi. Kuna siku moja nilikuwa namwambia mtu, unaweza ukafanya kazi yako, watu unaokutana nao kwenye kazi yako, let's say kwa mfano wewe unauza vitu fulani, alafu wanaokuja kununua, hey, unauza shilingi ngapi? Nauza shilingi 10,000. Punguza. Leta 9,500. Hujapunguza bwana, punguza. Haya basi leta 9,000. Punguza bwana, mbona mimi na 7,000? Umewahi kuona hiyo eh? Ukikutana na watu wa namna hiyo hutoki. Ukikutana na watu wa namna hiyo hutoki hata siku moja. Lakini Mungu anaposema utanyonya matiti ya mataifa, maana yake nini? Unakutana na mtu anakuuliza unauza shilingi ngapi? Unasema nauza 10,000. Anatoa 10,000 anakupa. Haulizi maswali. Biashara imeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Anakupa saa nyingine unamuuzia kitu na hiyo chenji anakuambia baki nayo. Hujawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Ndio utaona raha. Yaani naomba hii nauza shilingi 12,000. Anakupa 15,000. Anakuambia hiyo baki nayo, ni soda tu, baki nayo. Unafunga ile. Na anachukua mzigo wa maana. Alafu anakuambia na kesho kutwa nitarudi tena. Anachukua mzigo wa maana. Hiyo ndio kunyonya matiti ya mataifa. Manake anakufanyia connection mahali ambako pamejaa maziwa. Wewe unafyonza, unanyonya kadri unavyowezekana, unabeba kadri inavyowezekana. Mungu anakufanyia connection. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Unaweza kukutana na mtu mmoja tu, maisha yakabadilika. Mungu akakutoa step kwenda step nyingine. Anaposema utanyonya matiti ya wafalme, Mungu anataka kusema naweza kukutanisha na watu wenye mamlaka ambayo akikutana na wewe, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani. Unafanya nini? Nafanya kitu fulani. Kwa nini uko hivi hapa? Kwa sababu hivi. Basi ngoja nipe nani, chukua business card yangu, alafu tutawasiliana kesho. Kesho akienda, anaenda kuongea mahali penye nafasi. Inatangazwa nafasi moja tu ya maisha yako na inabadilisha kila kitu. Unasema nini Mwanri? Unasema kamuulize Yusufu, kamuulize Daudi, nini kiliwasaidia? Yusufu alipokutana na mtu aliyetoka nyumbani kwa mfalme, na ni Mungu alifanya connection, akaleta wafungwa wa mfalme, akawaleta gereza la Yusufu pale, akawapa ndoto.
Akawapeleka kwa Yusufu, Yusufu akatafsiri. Ile taarifa ikafika kwa mfalme, kuna kijana wa Kiebrania ambaye roho ya miungu iko ndani yake, yuko gerezani. Hata ukiwa na upako, kama hujakutambulishwa mahali pa maana, utakufa na upako wako. Lakini nataka nikwambie, Mungu anasema haiwezekani. Kama nimewekeza kwako, nitakutambulisha kwa wafalme, nitakutambulisha kwa watu wenye mamlaka, ili unyonye, ufanye kufyonza pale. Hayo makofi hayajatosha kabisa. Kama una kipawa ndani yako nisikilize, kama una kitu ndani yako nisikilize, iko Bwana siku atafanya. Na ndio maana jioni ya leo tutamuomba Mungu kama tulivyomuomba, kama Yabesi alivyoomba. Mungu akukutanishe na mtu ambaye atabadili mfumo mzima wa maisha yako. Utaweka pipe yako pale, unanyonya matiti ya wafalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu asifiwe. Wangapi wana amani jioni ya leo? Ngoja nikueleze, Yusufu alipotambulishwa na yule mfungwa kwa mfalme Farao, akasema kuna mtu yuko gerezani. Imagine, kuna mtu yuko gerezani. Ukishasikia gerezani, maana yake mhalifu. Ai. Amen. Lakini Farao akasema kama yuko mtu gerezani anayeweza kutoa tafsiri ya ndoto yangu, akaletwe. Ukienda kusoma namna Yusufu alitolewa gerezani, Biblia inasema wakaenda wakamnyoa nywele, wakampa mavazi yanayostahili kusimama mbele ya mfalme. Mavazi ya gerezani yakatoka, nywele za gerezani zikatolewa, akapewa mavazi yanayofaa kusimama mbele ya mfalme. Sio mavazi ya kutembea mtaani, mavazi ya kusimama mbele ya mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hivi wangapi wanajua kuna mavazi ya kusimama mbele ya mfalme? Mavazi ya kiitifaki. Kuna mavazi ya kiitifaki. Kuna rafiki yangu mmoja alialikwa Marekani. Marekani pale kwenye ikulu ya Marekani wana tabia kufanya ibada kila Januari, mwanzo wa Januari. Sasa kuna mtu mmoja akamwona yule mhubiri, akawasiliana naye. Yuko pale Dar es Salaam yule bwana. Sasa akamtambulisha kule ikulu. Haleluya. Akasema mwaka huu tumuite mtu fulani. Kwa hiyo yule bwana alikuwa na nafasi ya kumuita yule bwana, ya kumtambulisha. Kwa hiyo wakakubali, wakasema tumuite, wakawasiliana naye katika taratibu za kawaida. Basi wakamwambia tarehe hiyo nini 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 uje. Kwa hiyo taratibu zikafuatwa. Sasa hajui kuna mavazi ya kuingia katika maeneo kama yale. Yeye akaingia zake Kariakoo pale, akachukua viatu vyake, tena akanunua bei ghali tu 200,000 kwa pesa ya Tanzania, sio mbaya. Kanunua na suti zake kadhaa za 200,000 3. Kwa hiyo akaulamba kabisa na tai na nini, akapanda ndege kaenda zake Marekani. Sasa anafika Marekani, wale watu wanatumwa, kikosi kile kinatumwa kutoka ikulu kuja kumpokea, wakachukua mtu mwingine. Huwezi amini, wakachukua mtu mwingine na wakamwacha yeye. Na yule mtu mwingine naye alikuwa anasubiri watu wakuja kumpokea. Sasa wanafika kule, yule mwenye kumtambulisha akasema sio huyu. Na huyu akaambiwa mbona umekubali kupanda? Akasema hata mimi nilikuwa na watu nasubiri waje kunichukua, kwa hiyo nilijua ni hawa. Bwana asifiwe. Kilichomsababisha yeye aende ni alionekana alivyo. Sikiliza. Waliporudi pale uwanja wa ndege wakamkuta yule jamaa yupo. Walipomchukua hawakumpeleka ikulu, walimpeleka shopping, kwenda kubadili nguo. Kwa hiyo walimpeleka shopping kwanza avae nguo za kiprotocol. Mungu anapokubadilisha atakupeleka na wewe shopping yake anaijua, atabadilisha muonekano wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi unanielewa ninachoongea? Utabadilishwa. Usiniambie mwana nitabadilishwaje. Mungu anayo njia. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Kwa hiyo wewe achana na malalamiko, achana na kujidharau, achana na kujidhalilisha, achana na kulalamika, sijui mimi, sijui ni mtu wa namna gani, hakuna mtu ananifahamu. Usitake mtu akufahamu, wacha Mungu akufahamu, wacha Bwana akufahamu, Wacha Mungu akutambulishe, wacha Bwana akutambulishe, wacha Mungu akutetee, wacha Bwana akutetee, na wale waliokataa watakukubali, kwa sababu hakuna anayeweza kuzuia Bwana akikukubali. Libarikiwe jina la Bwana. Mwambie mwenzako utafanyiwa surprise na Mungu aliye hai. Sifa kwa Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ehe. Kwa lugha nyingine, kuna mabadiliko ambayo Mungu atayaleta ndani yako. Unajua kuna watu kwenye maisha yao kuna level huwezi kupita hata kama ukipambana, mpaka Mungu atakapoibadilisha. Lakini Mungu anaposema nitafanya badala ya fedha itakuwa dhahabu, anamaanisha kwamba kuna level utaenda na itakuruhusu kupanda. Amen. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo siku usiache kusema Bwana amenitendea. Wangapi wanasema nitasema Bwana amenitendea? Maana Biblia inasema uyasimulie matendo makuu ya nani? Ya Mungu aliye hai. Sifa kwa Yesu Kristo. Nasema tena sifa kwa Yesu aliye hai. Mshangilie Mungu wako kwa amani kabisa. Na jioni ya leo tunaenda kuomba na itakuwa kwako kama unavyoamini. Ninaomba usimame juu, waimbaji tupe wimbo.
Unaweza.
Unaweza, una inua mikono yako kwa Bwana
E Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Bwana unaweza, unaweza Yesu, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi. Bwana mwaminifu, mwaminifu Yesu, mwaminifu Bwana, e Mwokozi, mwaminifu e Mwokozi. Bwana mwaminifu. Paza sauti yako, mwambie Yesu mwaminifu. Ni mwaminifu wakati wote na majira yote. Mwaminifu, mwaminifu, takatifu, takatifu, mwaminifu e Mwokozi, mwaminifu e Mwokozi, mwaminifu Bwana, mwaminifu e Mwokozi. Bwana mwaminifu wewe, mwaminifu e Mwokozi. Yesu mtakatifu wewe, takatifu e Mwokozi. Bwana wastahili milele. Yesu, Yesu, Bwana wastahili milele. Heshima zote na sifa na utukufu wastahili Bwana.
yako, naye atakufikisha katika mahali anakopataka. Naye Mungu aliye hai hatashindwa kutimiza alilolisema. Ukiwa umesimama na kuinua mikono yako juu, sema tena, e Bwana Yesu, sauti yako nimeisikia, nayo nimeiamini, na ya kwamba ni amina na ni kweli. Bwana, wewe unaweza, inawezekana, itakuwa, maana umesema. Ninakuandama wewe, ninakunyenyekea wewe, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu.
Pale ambako nafsi yangu ililalamika, ilikata tamaa, niliinama na kushindwa kuendelea, nisamehe Bwana, nirehemu Bwana, nisamehe Bwana, nirehemu Bwana. Ninakuomba sasa jioni ya leo, wewe ambaye umesema unamuinua mnyonge, unamkalisha na wakuu, wewe ambaye umesema unamtoa mavumbini yule aliyekaa mavumbini, unamkalisha na wakuu, wewe ambaye ulimpa mtumishi wako Yusufu nafasi ya kwenda kukaa ikulu, wewe ambaye ulimuinua Daudi kutoka machungani, wewe ambaye ulimfanya mtumishi wako Danieli aweze kuwa waziri mkuu, ni wewe uko jioni ya leo, ni wewe uko mahali hapa, ni wewe Bwana, nimekukimbilia. Asante maana unaenda kubadilisha maisha yangu kuanzia jioni ya leo. Ninakataa maisha ya miti, maisha ya mawe, maisha ya chuma, ninayakataa, ninayavua, ninaondoka nayo. Maisha ya dharau, maisha ya aibu, maisha ya fedheha, maisha ya kuonewa, maisha ya kuzagaa, maisha ya kuinama, maisha ya majuto majuto, ninayakataa, ninayakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sio sehemu yangu, sio ahadi ya Mungu kwangu kuteseka, kuonewa wala kuwa mtumwa, sio sehemu yangu. Ninapita tu, ninaenda kwenye maisha ambayo Bwana umenena, maisha ya dhahabu, maisha ya fedha, maisha ya shaba, maisha yenye utukufu kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, ukamtume malaika, naye ndiye atakayeniongoza na kunikutanisha na wale ambao wamebeba nafasi ya maisha yangu, wamebeba nafasi ya heshima yangu, wamebeba nafasi ya furaha yangu, wamebeba nafasi ya kuinuka kwangu jioni ya leo. E Bwana wa majeshi, ukainuke Bwana, wewe Mungu uliye hai, Mungu wa Israeli, Mungu Baba, Mungu uliyekaa mahali pa juu, Mungu unayesifiwa, Mungu ambaye bahari inakujua, katika jina la Yesu aliye hai, ukawalazimishe adui wakapate kunyenyekea, wakapate kunyenyekea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, muhimidi Bwana, anaenda kukutendea mambo ya ajabu, mambo makuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kale, katika jina la Yesu. Hata kama kuna mtu aliyekudharau, usimweke moyoni. Hata kama kuna watu walikukataa, usiwawazie. Ni saa ambayo Mungu anaenda kusimama, ni saa ambayo Mungu anaenda kukutetea, ni saa ambayo Mungu anaenda kutenda jambo kwenye maisha yako. Nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu. Mwambie Mungu, ninaomba ukaniinue tena, ninaomba ukanisogeze tena, nipe tena nafasi mpya, nipe tena nafasi mpya, nitambulishe katikati yao, nitambulishe e Bwana, nitambulishe e Mungu uliye hai, nitambulishe e Bwana. Mungu atambulishe vipawa vyako, Mungu atambulishe uwezo ulio ndani yako, Mungu atambulishe kile ambacho amekuwekea kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kilichofichwa ndani yako, chochote kilichofichwa kikaanze kufunuliwa, Bwana akapate kuonyesha, Bwana akakuunganishe na mataifa mbalimbali, Bwana akakuunganishe na wafalme, Bwana akakuunganishe na wakuu, Bwana akakuunganishe na wale ambao wanaweza wakayainua maisha yako kuanzia sasa. Wewe ndiye Mungu umesema tutanyonya matiti ya wafalme na maziwa ya mataifa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui, hauna nafasi ya kuzuia roho za uharibifu, roho zote mbaya zilizowekwa ili kukuzuia, ninaziondosha, ninaziharibu, ninazibomoa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana, ninaomba tembea katikati ya watoto wako, tembea katikati yao, tembea juu ya maisha yao, tembea e Bwana kutoka madhabahu pako, kutoka madhabahuni pako e Bwana, ukapate kutenda kwa kadri ya uweza wako, kwa kadri ya neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mikono yako, tunataka tuombe pamoja. Mungu akufanyie connection, Mungu akufanyie kiunganishi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo roho za uharibifu, hizo roho za giza, hizo nguvu za giza, hamna mamlaka tena, hamna tena, hamna mamlaka tena katika jina la Yesu.
Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai,
Hiyo mipaka, mipaka katika uchumi, mipaka katika maendeleo, hamna mamlaka tena, hamna mamlaka tena. Na hizo faraka na hayo mashambulizi na hizo vita hazina mamlaka tena. Bwana akakupe kustawi tena, Baba, Bwana akakupe kufanikiwa tena, Bwana akakupe kuinuliwa tena, Bwana akakupe kuongezeka tena, Bwana akainue thamani yako, Bwana akainue thamani yako katika jioni ya leo, katika jioni ya leo, katika jioni ya leo. Mungu akahusike na maisha yako, Bwana akahusike na Bwana akahusike na watoto wako, na watoto wako.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mateso juu yako yakakome kuanzia sasa.
Bwana akahusike na ndoa yako jioni ya leo. Na hata pengine ndoa imekuwa na migogoro, ndoa imekuwa na mafarakano na vita zimeinuka, lakini leo tunaliitia jina la Bwana, leo tunaliitia jina la Bwana, leo achilia damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, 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 roho za kuonea hazina mamlaka juu yake. Toka, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Leo, leo Bwana akahusike na ndoa yako, akahusike na ndoa yako, akaipe thamani tena, akaipe thamani tena, akaipe thamani tena.
Asante Bwana, asante Mungu aliye hai, asante Jehova, asante mwana wa Mungu aliye hai, asante Yehova, asante kwa matendo yako, asante kwa nguvu zako.
Pengine umepigwa vita kazini, pengine vita zimeinuka katika kazi, katika eneo la biashara, lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akakupiganie leo, akakupiganie leo, akakupiganie leo, akakupiganie leo, akakupiganie leo, akakupiganie leo, akakupiganie leo.
Rakamashaka baba riposa kandara masaya, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na hata pengine thamani yako imeshuka ni kwenye familia, thamani yako imeshuka, na hata pengine familia imekuinukia, na hata pengine ukoo umekuinukia, lakini leo tunaliitia jina la Bwana.
E Bwana, ongeza mipaka ya watoto wako.
Bwana akahusike, akahusike na maisha yako.
Yes. Oh, in Jesus name.
Bwana akahusike na maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akakuinue tena, yakawe mapambazuko katika njia zako, katika mapito yako, yakawe mapambazuko katika familia yako, yakawe mapambazuko katika ndoa yako, yakawe mapambazuko, yakawe mapambazuko.
Katika jina la Yesu. Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Bwana akupe kustawi tena, Bwana akupe kustawi tena, Bwana akupe kufanikiwa tena, Bwana akupe kufanikiwa tena, Bwana akakuinue tena, Bwana akuinue tena.
Nguvu zote za uharibifu hazina mamlaka. Toka kwa jina la Yesu. Out! Falme wa giza, roho za uharibifu, roho za kuzuia, nguvu za vizuizi, kila mtego, kila aina ya ukuta, angusha hiyo ngome Bwana iliyowekwa juu yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Na hizo roho za kurudisha nyuma, na hizo roho zinazoinua mashaka, na hizo roho zinazoinua vita, na hizo roho za kukata tamaa, tunazikemea sasa, tunazikemea sasa kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Hiyo ngome inayozuia maisha yako, malaika anaibomoa.
ndiyo Bwana, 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 ndiyo Bwana.
Yule aliyebomoa ngome ya Yeriko, na hiyo ngome ibomoke, na hiyo ngome ibomoke, na hiyo ngome ibomoke. Sema ngome inabomoka, ngome inabomoka.
Ngome
Sema ngome inabomoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu.
inadondoka katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya neema yako.
Ndiyo Bwana, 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 Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Ninaomba e Bwana, ninawavusha watoto wako. Ongeza Bwana hozi yao, ongeza mipaka yao, ongeza thamani yao, ongeza heshima yao, ongeza vibali vyao. E Bwana, waunganishe na wakuu, waunganishe na wafalme, waunganishe na wenye mamlaka katika kukupa thamani mpya. Mungu anayeenda kukupatia heshima mpya, Mungu anayeenda kukutanisha, anafuta aibu, anafuta kila uharibifu. Mwambie Mungu asante.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu mno, Jehova, ninajua kwamba pasina wewe mimi nisingeweza, hakuna ambaye angeweza chochote. E Bwana, hebu uinuliwe na kutukuzwa, maana wewe ni Mungu juu ya miungu, ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Asante Bwana, kuna namna unaenda kutenda, na katika siku ya leo kuna yale maisha umebadilisha. Maisha ya fedha yanakuja ya dhahabu, maisha ya shaba yanakuja ya fedha, maisha ya miti e Bwana yanakuja maisha ya shaba, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa watoto wako, asante Bwana kwa watu wako, maana Bwana umetenda na umewavika mavazi ya heshima, mavazi ya kutambulika, mavazi ya thamani, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru ya kwamba imekuwa ni katika jina la Yesu aliye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye imani na apige makofi kwa Mungu aliye hai. Nataka nikutangazie, Mungu atakufanyia kitu kipya. Mungu atakutoa katika hatua hiyo na kwenda hatua nyingine. Naye Mungu aliyenena akamwambia ye Yusufu, hawa watakusujudia, ndiye aliyenena mbele yako leo, na ndicho atakachoenda kukufanyia katika jina la Yesu, na iwe kwako kama ulivyoamini. Amen.
Naomba tupokee matangazo machache sana alafu tuweze kuahirisha muda wetu. Kesho ni siku ya Jumamosi, naendelea na ibada zetu kama kawaida kwenye jumuiya zetu, lakini pia jumuiya ambayo inatoa mavuno kesho ni jumuiya ya Amani, na ibada yetu ni saa 1 kamili inaanza kwenye ile jumuiya. Wale watu wa Amani, basi tuendelee kujiandaa vizuri ili tuweze kufanikisha siku ya kesho. Na jumuiya zingine zote tutaendelea kwenye jumuiya zetu kama kawaida, tufike kwenye jumuiya zetu ili tuendelee kumshukuru Mungu wetu katika roho na kweli. Pia tunaendelea na semina yetu kama kawaida. Kesho itakuwa siku ya 7 katika semina yetu. Kesho Jumamosi siku 7. Na niombe kwamba kesho tunaendelea kama kawaida semina yetu saa 10:30 tunaanza na mtumishi wa Mungu anasimama, na Jumapili tutaanza mapema zaidi saa 9 tutaanza kwa ajili ya sifa na utukufu wake Bwana, kwa kuwa itakuwa ni siku yetu ya mwisho, siku ya Jumapili. Kwa hiyo niwakaribisha sana, kesho tuendelee na kama kawaida, lakini kesho pia hatutakuwa na morning glory asubuhi. Leo ndio tumemaliza morning glory asubuhi. Kwa hiyo kesho tutaenda kwenye jumuiya zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ni kwamba tangazo letu ni kwamba kuna mkesha wa waimbaji wote, vikundi vyote, ambao utaanza saa 4 kamili usiku leo hadi saa 11 kamili asubuhi kesho. Kwa hiyo niwaombe wale waimbaji wote ambao na sisi wa Kristo tunahitaji kuja kujumuika kwenye maombi ya mkesha siku ya leo, mnakaribishwa. Isiwe waimbaji tu, na Wakristo wote mnakaribishwa pia kuweza kujumuika kwenye maombi yetu ya siku ya leo, maombi ya mkesha kwa waimbaji wote. Umeandaliwa na waimbaji wote, lakini ni kwa Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niwaombe sasa tusimame tupokee baraka za Bwana. Lakini waimbaji, wazee wa kanisa, waombaji, tutamshukuru Mungu wetu madhabahuni pa Bwana. Ukimaliza kutoa sadaka, basi utakuja mahali hapa tumshukuru Mungu wetu. Asante sana. Mungu akubariki sana mtumishi na nini nyote mliohudhuria semina hii. Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuimarisha. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana na kuinua uso wake, na Bwana na awape amani yake ninyi nyote. Bwana wabariki, awalinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumshukuru Mungu wetu, kisha tuenende kwa amani ya Bwana. Lakini waimbaji, wazee wa kanisa, waombaji, tukutane mahali hapa tumshukuru Mungu wetu. Tumwambie Mungu asante. Kama una mahitaji utaweka mahali hapo, basi wazee wataelekeza vizuri. Karibuni sana, Bwana wabariki. Waimbaji mahali hapa tumshukuru Mungu wetu.
Kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu,